Mimi naitwa Khalfan Hamis Hussein bin Kigwenembe, niliyewahi kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano kabla saa hizi sijajiuzulu kwa kipindi cha misimu miwili mfululizo. Najiuzulu kamati ya mashindano kwa sababu kuu mbili au tatu mpaka nne zinaweza zikafika. Moja, kulingana na mwenendo wa timu. Timu haiendi vizuri, haina matokeo mazuri. Hilo la kwanza. Lakini kwa nini timu haina matokeo mazuri? Haina matokeo mazuri tokana na uongozi uliopo madarakani. Ukishirikiana na sisi, ina maana na sisi ni viongozi. Tukishirikiana na sisi, uongozi uliopo madarakani hauwezi kuisimamia timu, hatuwezi kutafuta vyanzo vya mapato ili kuiokoa timu, hatuwezi kukaa na wachezaji tukiongozwa na mwenyekiti wetu Sanga. Sasa kama bati zinavuja, sidhani kama vitu vilivyopo ndani vitakuwa salama. Ina maana kama kuna furniture ndani zinateketea kwa maji, mvua inavuja, inanyesha inateketea kwa maji. Sasa kama mwenyekiti wetu sisi ambaye ndo mwenyekiti wa kamati zote zile kisheria, kama yeye ndo mwenyekiti wetu sisi hatoshi kuiongoza Yanga, mimi nitakapo nifanye nini? Ina maana na mimi moja kwa moja sitoshi kuiongoza timu. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kamati ya mashindano kwa msimu ule wa kumalizia na huu msimu wa mwaka jana, kamati ya mashindano ndiyo iliyo kuwa ikiisaidia timu kwa ukaribu zaidi, masuala ya financial, masuala ya mikakati. Ilifikia hatua tunachangishana kwenye kamati kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, timu iende. Lakini nafikia hatua mnavochangishana hela, mrejesho wa pesa kupatikana ni ngumu. Sanga hatusomei mapato na matumizi. Sanga hatuambii timu ina uelekeo gani. Sanga akiitwa kwenye vikao na Kinanyika ili tumuoji, Sanga anakuwa mvivu kutokea. Tunakaa kwenye kikao na Charles Boniface Mkwasa tu, katibu mkuu. Yeye vikao vingi anakimbia. Sasa kama baba anatukimbia familia, watoto tutakuwa landalanda. Tunakuwa tunalanda na jua, tunalanda na mvua.
Na sasa wito wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho kinatokea? Tumeona Mkwasa naye kaamua kukaa pembeni na Yanga sasa iko inaelekea vitani, ligi kuu inakaribia kuanza. Wito wako ni nini kwa viongozi ambao wapo hivi sasa kwa madarakani?
Wito wangu kwa viongozi ambao wako madarakani, kwanza kabisa mimi ni muombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti Clement Sanga aachie ngazi. Mkwasa amechukua uamuzi wa busara sana. Meli au jahazi linapozama, linapoyumba ndani ya maji, abiria mliopo na nahodha wote mtazama. Kwa hiyo yeye ameliona hilo, kwa hiyo kaamua kuachia ngazi. Na Sanga naye afanye hivyo kama ninavyofanya mimi saizi, kujiuzulu nafasi yangu hii ya ujumbe kamati ya mashindano. Afanye hivyo. Afanye hivyo, aachie ngazi. Tupishe akili mpya. Tupishe mawazo mapya. Tupishe watu wenye nguvu. Japo sisi tuhuma hiyo haijatugusa, lakini tumetoa hela zetu, tulikuwa tunaiendesha Yanga kwa shilingi mia mbili mia mbili hivyo hivyo. Ikikosekana tunachangishana tunaenda. Lakini palipofikia hapa, tupishe watu wenye mawazo mapya, tupishe watu wenye akili mpya, tupishe watu wenye muono mpya waiongoze Yanga na wainusuru hapa ilipobaki. Kama kweli tunaipenda Yanga. Lakini kama tumeenda Yanga kwa ajili ya maslahi binafsi, hatuwezi kutoka madarakani. Lakini kama tumekwenda Yanga kwa sababu ya kuisaidia Yanga, huwezi kuongoza watu wasiokupenda, hawakupendi, hawakutaki, wanaongea, bado wewe unang'ang'ania kuongoza. Unaongoza nini? Unaongoza miti au wanyama? Unaoongoza ni watu wenye akili na uelewa, hawataki. Wewe unang'ang'ania kukaa hapo kutafuta nini? Basi kuna maslahi tunazozipata sisi viongozi, kuna vitu tunavyovipata. Kama hatuna maslahi, huwezi kung'ang'ania. Huwezi kukubali matusi, huwezi kukubali kashfa, huwezi kukubali manyanyaso ya aina yoyote. Kama kweli wewe unatoa tu, hamna unachokipata, huwezi.
Ila kama kipo tunachokipata hatuwezi kuachia ngazi. Ila mimi leo nimeamua nijiuzulu nafasi yangu kutokana na hayo mambo. Hatuna uwazi, viongozi hawasomi mapato na matumizi, uwazi hakuna. Tunahangaika, wakina Nyika wanahangaika, wakina Rukumai wanahangaika, wakina Mzee Uligo Mustafa wanahangaika, lakini mapato na matumizi hatusomewi. Sasa hata hizi hela kwa sababu hatukopeshi, hizi hela na sisi tunafanya za familia zetu tunazozitoa, tunatoa kwenye miradi yetu, kwenye biashara zetu, tunazozitoa zinaenda Yanga, tunatoa kwa mapenzi mema. Tukitoa hata 200,000 300,000 ni nyingi. Tukipatikana watu 10 300,000 300,000 nyingi hiyo, milioni 3 Inafikia timu saa nyingine inashindwa kusafiri, tunatoa hela. Wanachangishana watu wajumbe wa kamati ya mashindano, watu wengi wanachangishana hela, wengine huwezi kuwataja kwa majina, wanatoa hela zao. Sawa. Lakini mrejesho hakuna. Mambo yanaenda mlamba. Tunaambiwa tumefanya hivi, matokeo yake unakuja kupata ukweli huu. Kila siku tutakuwa sisi ni watu wa kulia na matatizo, wakati matatizo tunayo ndani, kwani tusiyatoe? Mimi kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu ambaye ni wafanyakazi wangu, mimi nawaita wafanyakazi wenzangu kwa sababu na mwenyewe nimo humu. Wafanyakazi wenzangu ambao ni wafanyakazi wangu, nimeomba niachie ngazi nafasi ya ujumbe wa mashindano. Na washukuru sana walioniteua, waliona ninafaa kwa kipindi hiki, wakaniteua mara ya pili, waliona ninafaa kwa kuliongoza kushirikiana tuongoze gurudumu hili la Yanga yetu. Lakini mpaka palipofikia hapa, mimi niwashukuru wao na niwapongeze. Nafasi yangu atafutwe mtu mwingine apewe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.